Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kwa sasa dhima yake ni kukuonyesha wewe ndugu mtazamaji, hususan Mtanzania, kwa namna gani ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inawanufaisha Watanzania. Na katika kipindi cha leo tuko katika sekta ya maji, hususan tukiangalia utendaji wa Mfuko wa Taifa wa Maji. Mfuko wa Taifa wa Maji ulianzishwa mwaka 2016. Lengo mojawapo ya mfuko hii ikiwa ni kukusanya fedha na kuzipeleka katika utekelezaji wa miradi, hasa katika maeneo ambapo upatikanaji wa rasilimali maji pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji unakumbana na vikwazo vingi. Kwa maana ya kwamba kuna maeneo ambayo yako kwenye maeneo makame, lakini yako kwenye maeneo ambayo yawezekana vyanzo vyake vya maji ni vya shida, ndipo ambapo fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji zinakwenda. Lakini si hivyo tu, Mfuko wa Taifa wa Maji pia una jukumu la kutoa fedha kuweza kukamilisha na kutekeleza miradi ambayo ni mikubwa na ya kimkakati. Mtazamaji, kipindi cha leo utakwenda kumshuhudia kaimu mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji Haji Nandule akieleza historia fupi ya mfuko, majukumu yake, lakini mpaka sasa imekwisha tekeleza miradi gani. Mtazamaji, karibu umsikilize kaimu mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji Haji Nandule.
Historia ya mfuko wa maji ilianza mwaka 2016. Ndio taasisi yetu ilianza kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya usambazaji maji na usafi wa mazingira namba 5 mwaka 2019. Na taasisi yetu ilianza kutokana na maamuzi ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na chanzo cha uhakika cha fedha za utekelezaji wa miradi ya maji nchini. Kama unavyofahamu, taasisi yetu ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafaidika na tozo ya mafuta. Kwa hiyo hiki ni chanzo cha uhakika ambacho kinahakikisha kwamba tunapata fedha za kutosha za kutekeleza miradi ya maji nchini. Na madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa taasisi yetu hii ni moja, kutafuta rasilimali fedha ambazo zinahitajika katika utekelezaji wa miradi ya maji nchini. Kama unavyofahamu, miradi ya maji ni miongoni mwa miradi ya kiuhandisi ambayo inahitaji fedha nyingi sana. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha mwaka 2015 serikali iliona kabisa kwamba kuna ulazima wa kuanzisha taasisi ambayo itakuwa dedicated kabisa katika kutafuta rasilimali fedha ya kutosha na ya uhakika, kwa sababu huwezi kuwa na mipango ya uhakika kama hauna chanzo cha fedha cha uhakika. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa madhumuni makubwa ambayo yalipelekea serikali kuanzisha taasisi yetu ya Mfuko wa Taifa wa Maji. Mpaka sasa ukihesabu kuanzia mwaka 2016, mfuko umepokea kiasi cha fedha takriban trilioni 1 na bilioni 45. Fedha hizi asilimia isiyopungua 88 ya fedha hii yote imekwenda kutekeleza miradi, kwa maana yale ujenzi wa miradi kabisa on the ground. Na tumetekeleza miradi mingi. National Water Fund, miradi inayotekeleza inagusa kila mkoa. Kwa hiyo tuko across the country. Ukienda kwenye kila mkoa leo hii Tanzania utakuta mradi ambao umetekelezwa na fedha za mfuko. Lakini kama ulivyozungumza kwamba kuna ile miradi ambayo of course ni kama flagship project za taasisi yetu, na ipo mingi, sio tu 10, ipo zaidi ya 30. Lakini labda kwa minajili tu ya kipindi hiki naweza nikahitaja michache. Moja, tuna mradi wa maji wa Kiaka Bunazi. Huu mradi ni uko Bukoba. Ni actually ndio mradi wa kwanza Tanzania ambao tumeutekeleza, ambao umetoa maji ziwa Mto Kagera. Kwa hiyo katika miaka yote hii tulikuwa hatujawahi kutekeleza mradi wowote ule katika chanzo cha maji kile cha Mto Kagera. Kwa hiyo Kyaka Bunazi ndio mradi wa kwanza ambao tumeutekeleza, ambaye gharama yake ilikuwa ni bilioni 16. Lakini vile vile tuna mradi wa maji wa Makongolosi huko Mbeya. Huu umezinduliwa tu siku za karibuni na Mheshimiwa Rais. Nao ni mradi mkubwa, umetumia karibu shilingi bilioni 2.8 na unawanufaisha watu karibu 18,000. Lakini vile tuna mradi mwingine mkubwa tumeutekeleza Babati, unaitwa Darakuta Magugu. Huu nao ni mradi umetumia takriban shilingi bilioni 3.9 na unawanufaisha watu karibu 12,000 katika hilo eneo. Hii sasa ni miongoni mwa miradi yetu ambayo tunajivunia. Lakini tuna mradi vile vile wa Ng'apa Lindi, huu ni wa shilingi bilioni 2.8.
Nao unanufaisha watu karibu 12,000. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa wa Mabale Mbalika Mwanza. Unao ni miongoni mwa miradi ambayo tumeitekeleza. Tuna mradi wa maji mkubwa wa Muze Group, kama ushawahi kufika kule Rukwa, Sumbawanga, karibu watu 36,000 wanafaidika. Huu kidogo unaendelea, upo karibu 95% sasa hivi ndio unakamilika. Lakini tuna mradi vile vile wa maji wa Longido Arusha. Huu ni wa bilioni 15.8 unaonufaisha watu karibu 21,000. Tuna mradi wa maji vile vile wa Isimani Kilolo Iringa. Huu nao unaendelea, upo kwenye hatua za mwisho. Ni mradi mkubwa nao tunautekeleza kwa fedha za mfuko. Tuna mradi vile vile wa Mitwelo Mkwaya Kitunda Lindi tena, karibu bilioni 2.8 tumetumia katika utekelezaji wa mradi huu. Tuna mradi wa maji vile vile wa Mwena Liloya Mtwara kusini kule karibu 4.3 tumetumia kutekeleza mradi huu. Labda na mwisho kuna huu mradi vile vile wa Mhangu Ilogi Shinyanga. Huu tumeutekeleza kwa takriban ya bilioni 3. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa mtangazaji, ni baadhi tu ya miradi ambayo imetekelezwa au imefaidika na fedha za taasisi yetu ya National Water Fund. Actually vigezo vya aina gani ya miradi ambayo inaweza kupata fedha kutoka kwenye mfuko wa maji vimeelezwa kwenye sheria ambayo imeanzisha taasisi yetu, sheria ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira namba 5 mwaka 2019, lakini vile vile kwenye kanuni za mfuko wa taifa wa maji vile vile vigezo vimeelezwa, kanuni za mwaka 2019. Na baadhi tu hivyo vigezo actually kwenye sheria ndio imeelezwa kwa mapana zaidi, kwa maana ya fedha za mfuko inabidi ziende kwenye maeneo yenye changamoto kubwa ya maji. Kwa sababu kama unavyofahamu tuna maeneo yana hali za huduma ya maji tofauti tofauti. Kwa hiyo kutoka kule bungeni waliamua kabisa kwamba fedha za mfuko wa taifa wa maji ziende kwenye yale maeneo ambayo yako critical zaidi. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ambacho tunaangalia ni hali ya huduma katika hilo eneo husika. Kwa hiyo tunapoletewa ile miradi kutoka kwa watekelezaji, miongoni mwa vitu ambavyo tunaviangalia katika taasisi yetu kabla hatujaidhinisha mradi huu upate fedha za mfuko katika mwaka wa fedha husika, tunaangalia vile vile hali ya huduma ya eneo husika. Lakini vile vile tunaangalia miradi ambayo inatoka kwenye maeneo ambayo ina changamoto ya vyanzo. Unajua mara nyingi maeneo yale ambayo yana changamoto ya vyanzo yanapata changamoto kidogo ya kupata miradi, kwa sababu fedha nyingi utakuta zinakwenda kwenye maeneo ambayo tayari vyanzo vipo, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kutekeleza miradi. Kwa hiyo maeneo kama hayo mara nyingi huwa yanasahaulika. Kwa hiyo tunaangalia vile vile maeneo ambayo yana changamoto ya vyanzo vya maji. Lakini vile vile tunaangalia miradi ambayo inatoka kwenye maeneo ambayo ina idadi kubwa ya watu. Kama unavyofahamu rasilimali za fedha za umma ni chache. Kwa hiyo lazima tuitumie kwa namna ambayo itaweza kuleta impact kubwa sana. Kwa hiyo tuna focus vile vile kwenye yale maeneo ambayo population ni kubwa. Miradi inatoka kwenye hayo maeneo tunaipa kipaumbele wakati wa kuallocate fedha na wakati wa kuidhinisha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo husika. Kipaumbele kikubwa cha hizi fedha zinazokuja kwenye taasisi yetu ya Mfuko wa Taifa wa Maji ni kutekeleza miradi mikubwa ambayo ina matokeo makubwa zaidi. Na hapa naweza nikakupa mfano mmoja. Kipindi cha nyuma serikali iliamua kutekeleza ule mradi wa Kahama Shinyanga. Ulitoa maji Ziwa Victoria kwa ajili ya mji wa Kahama na Shinyanga. Lakini mpaka tunavyozungumza leo hii tumeweza kudrain yale maji yamefika Tabora, Isaka, Kagongwa, si ndio bwana? Sasa hivi tumeyapeleka mpaka Shelui. Kwa hiyo you can see maamuzi ambayo yalifanyika kutekeleza ule mradi, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa, leo hii tumeweza kupeleka matokeo maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo kipaumbele cha mfuko ni kutekeleza miradi ya namna hiyo, kwamba tunawekeza fedha katika mradi ambao baadaye unatupa nafasi ya kuweza kusambaza maeneo mengi zaidi na kwa kukava watu wengi zaidi. Hiko ndo kipaumbele cha kwanza kikubwa. Cha pili, mfuko vile vile unaangalia, una prioritize ile miradi ambayo ina vyanzo vya uhakika. Kwa sababu vile vile itakuwa haina maana sana kuwekeza fedha nyingi katika miradi ambayo baada ya muda miaka mitatu minne vyanzo vinakauka. Kwa hiyo tunaangalia vile vile kwamba je, tukichukua hizi fedha tukiweka kwenye mradi husika, tuna uhakika wa iko chanzo kuweza kutoa huduma ya maji kwa muda mrefu zaidi, kwa maana ule uendelevu wa huduma. Kwa hilo ni miongoni mwa eneo ambalo vile vile tunaliangalia kwa umakini sana. Sawa.
Shukrani sana. Twende kwenye eneo jingine ambalo ni la kipekee. Mfuko unakusanya fedha na kupeleka katika miradi, lakini mtekelezaji wa hii miradi ambayo fedha zinatoka katika mfuko ni nani?
Sahihi. Okay.
Miradi ambayo inatekelezwa na mfuko wa maji inaweza kugawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna miradi ya usambazaji maji na usafi wa mazingira, haya maji ya kunywa, mamlaka za maji. Lakini vile vile sheria inaitaka taasisi yetu ipeleke fedha kwenye utunzaji wa vyanzo, kwa sababu lazima utunze vyanzo ili uweze kupata maji ya kuwapa watu. Kwa hiyo sasa nani anatekeleza miradi? Kwenye upande wa kutunza vyanzo, fedha ya mfuko inakwenda vile vile kutekeleza miradi ya kutunza vyanzo. Tuna taasisi katika sekta yetu ya maji tunaziita ofisi za mabonde. Nchi yetu hii tumeigawanya kihidrolojia katika mabonde 9. Mfano hapa Dodoma tulipo ni bonde la Wami-Ruvu. Ukienda Singida hapo bonde la Kati, kuna Lake Victoria, tuna Tanganyika, tuna Lake Nyasa pamoja na mabonde yako 9 jumla. Kwa hiyo sehemu ya fedha zetu sisi zinakwenda kwenye haya mabonde kutunza vyanzo vya maji ili kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi unakuwa endelevu. Lakini kwenye miradi sasa ya usambazaji maji, then eneo hili limegawanyika katika sehemu mbili. Tuna miradi ile ambayo inatekelezwa maeneo ya mijini, lakini vile vile tuna miradi ambayo inatekelezwa maeneo ya vijijini. Kwa maeneo ya vijijini tuna taasisi yetu inaitwa Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira, RUWASA. Nadhani mtakuwa mshaisikia hiyo. Wenyewe wao wanahusika na utekelezaji wa miradi ya usambazaji maji maeneo yote ya vijijini. Kwa maeneo ya mijini sasa tuna mamlaka za maji. Mfano kama hapa Dodoma tuna DUWASA, ukienda Morogoro utakuta MORUWASA. Kila mkoa unakuwa na mamlaka ya maji zile za miji ya mikoa, lakini tuna mamlaka vile vile za miji mikuu ya wilaya, tuna mamlaka za miji midogo, lakini tuna mamlaka zile za miji tunaita mamlaka za miradi ya kitaifa. Kama unavyosikia labda Mugango Kiabakari, Handeni Trunk Main, Masasi Nachingwea. Kwa hiyo hizo mamlaka zote zinapokea fedha vile vile kwa ajili ya kutekeleza miradi ya usambazaji maji katika maeneo yao. Of course kama ilivyoelezwa kwenye sheria kwamba mfuko jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba rasilimali fedha zinapatikana kwa hizi taasisi zinazotekeleza miradi ya maji. Kwa hiyo lengo la muda mrefu ni taasisi ya Mfuko wa Taifa wa Maji kuwa kama ndio kitovu au taasisi kubwa ambayo inatoa fedha kwa ajili za utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa sababu ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, katika sekta ya maji kila taasisi inakuwa na shughuli yake ya kimsingi, ile core business tunaita. Mamlaka za maji wao jukumu lao ni kusambaza maji. Ukienda kwenye mabonde jukumu lao wao ni kutunza vyanzo, si ndio? Wizara yetu ya maji kazi yao ni kusimamia sera. Sasa swala la utafutaji rasilimali fedha hilo ni swala ambalo ndio shughuli ya msingi ya Mfuko wa Taifa wa Maji. Kwa hiyo sisi lengo letu tunataka tufike hatua ambayo wadau wote watafanya shughuli zao za msingi, likifika swala la fedha basi waweze kuiangalia Mfuko wa Taifa wa Maji na Mfuko wa Taifa wa Maji uweze kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Of course miongoni mwa majukumu yetu, jukumu letu lingine kubwa ni kufuatilia matumizi ya zile fedha ambazo tunazipeleka kwa watekelezaji wa miradi, kwa maana ya monitoring and evaluation. Kwa hiyo tunawapelekea fedha, lakini vivyo tuna jukumu la kisheria la kufuatilia kuhakikisha kwamba zile fedha zinatumika kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini taasisi yetu kimuundo ni taasisi ndogo na imewekwa namna hiyo kwa makusudi kabisa. Kwa sababu hata ukisoma kwenye sheria yetu sisi, asilimia kubwa isiyopungua 88 ya fedha yetu yote lazima iende kwenye utekelezaji wa miradi. Hutakiwi utumie fedha nyingi sana kwenye hizi, kwa sababu ukishakuwa na watu wengi vile vile kunakuwa kuna risk ya kuongeza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo taasisi yetu ni ndogo, ina workforce ndogo, lakini iko efficient. Kwa hiyo tunaweza kuoffset hiyo risk kwa kuwa efficient zaidi. Watu wetu tuko wachache, sasa hivi nadhani tumefika kama 21 tu. Na hapo tuna include mpaka madereva mpaka wasaidizi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba ile workforce ambayo tunayo kila mtu anafanya kazi kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na watu wengi sana. Na kama utavyofahamu kwenye jinsi ile arrangement ilivyokaa, sisi tunatafuta fedha tunawapelekea watekelezaji, alafu sisi tunafuatilia. Kwa hiyo ukiangalia kwa majukumu haya, kwa workforce ambayo tunayo ambayo iko very efficient, tunaweza kuyatekeleza kwa madhubuti kabisa. Kwa hiyo nikutoe shaka, kiwango kidogo cha watumishi ambao umewaona wanaweza kutekeleza majukumu haya mawili makubwa kwa madhubuti kabisa na hakuna changamoto yoyote ambayo so far tumeipata. So katika mwaka wa fedha huu ambao tunao mwaka 2023, 2022, 2023, Mfuko unategemea kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 175.9, na kiasi hichi tunatarajia kitatekeleza miradi takriban 376. Katika miradi hiyo 264 hii ni miradi ya vijijini ambayo itatekelezwa na RUWASA. Kama unavyofahamu katika nchi yetu changamoto nyingi za maji ziko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ndio maana fedha yetu nyingi inakwenda RUWASA na miradi mingi ambayo tunaitekeleza inakwenda RUWASA. Lakini vile vile tunategemea kutekeleza miradi 74 katika maeneo ya pembezoni ya mijini, lakini vile tutakuwa tuna miradi 38 ya utunzaji wa vyanzo. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha picha ndio imekaa. Kwa sisi mfuko so far tunapokea tozo ya mafuta pekee ile ya shilingi 50. Sisi tunapata shilingi 50 kwenye kila lita ya petroli pamoja na diesel. Hiyo ndio chanzo chetu kikubwa cha fedha sasa hivi. Lakini sheria of course inaturuhusu kama nilivyokueleza kwamba taasisi yetu jukumu lake ni kutafuta fedha. Tuna tafuta vile vile vyanzo vingine mbadala. Mfano sheria inaturuhusu inairuhusu taasisi yetu kutoa fedha kwa njia ya mikopo kwa zile taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawa na kiwango cha fedha cha kuchukua fedha, cha kuchukua mkopo kwa masharti nafuu na kurejesha. Kwa hiyo tutapata kariba kidogo pale. Kwa hiyo hilo nalo ni dirisha ambalo tunategemea kulianzisha na litaweza kutuletea mapato zaidi. Vyanzo havitoshi kwa sababu mpaka sasa hivi ni wazi kabisa kwamba mahitaji ya rasilimali fedha kwenye utekelezaji wa miradi ya maji ni makubwa kuliko fedha inayopatikana. Kwa hiyo vyanzo havitoshi, na ndio maana taasisi yetu imeendelea kupambana kutafuta vyanzo mbadala vya kuongezea kwenye chanzo ambacho tunapata sasa hivi. Tunashirikiana na wafadhili mbalimbali wa ndani na wa nje ili kuangalia uwezekano wa kupata fedha za utekelezaji wa miradi hii ya maji pamoja na utunzaji wa vyanzo. Kwa hiyo tupo kwenye hatua mbalimbali na tunategemea siku za usoni tutaweza kumobilize fedha zaidi kuja kwenye sekta yetu na tuweze kutekeleza miradi yetu ya maji katika nchi yetu.
Kwa uzoefu wako ukiwa katika mfuko, lakini pia hata kabla, kwa uzoefu wako mwenyewe kuangalia kwenye ma webs na nini, kuna nchi gani nyingine ambazo zinatekeleza wazo kama ile kuwa na mfuko wa maji, na ni kwa namna gani katika hizo nchi mifuko kama imeweza kusaidia kuboresha sekta ya maji?
Aina hii ya ukusanyaji rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa njia ya mifuko zipo katika nchi nyingi. Mfano hata majirani zetu wa Kenya tu hapo wana mradi, wanaamini wana taasisi ya National Water Fund. Angalau yenyewe kidogo tofauti na sisi, wenyewe wameweza kwa kiasi kikubwa sana kuihusisha private sector, sekta binafsi kwa zile taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine zinafaidika na hali bora ya maji na utunzaji wa vyanzo. Kwa hiyo wenyewe wameweza kutengeneza framework nzuri ya kuhakikisha kwamba zinachangia fedha ambazo zinasaidia sasa katika ujenzi pamoja na utunzaji wa vyanzo. Na hili ni miongoni mwa eneo ambalo sasa hivi sisi tunalifanyia kazi vile vile, tunajifunza kutoka kwa wenzetu wa Kenya ni namna gani tunaweza tukaishirikisha vizuri kabisa sekta binafsi ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa inafaidika kama tukiwa tuna hali nzuri ya maji, kwa sababu sekta binafsi inahitaji maji kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo manake kama wanahitaji maji kwa ajili ya uwekezaji, manake wana interest vile vile kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa na maji ya kutosha yanapatikana kwa ajili ya shughuli za uchumi. Kwa hiyo tupo kwenye michakato ya kuhakikisha kwamba tunaweza vile vile kuweka utaratibu madhubuti ambao utawawezesha sekta binafsi kuweza kuchangia katika mfuko wetu na kutuletea fedha za utekelezaji wa miradi na utunzaji wa vyanzo vya maji nchini kwetu.
Ya regulator wa sekta inayogusa maji ni EWURA. Sasa wewe kama CEO ndio umekabidhiwa majukumu ya mfuko huu kuona kwa kwanza unapata fedha, rasilimali fedha, lakini pili unatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Sahihi.
Nini matamanio yako ambayo kama ungepata fursa ya kuishauri serikali, ya kuishauri EWURA ili mfuko wa taifa wa maji uweze kufanikiwa zaidi katika malengo yake?
Kwa upande wa EWURA, kwa sababu yeye ndio mdhibiti wa huduma ya usambazaji maji safi na uondoaji maji taka, huduma ambayo sisi mfuko tunatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo miradi. Sisi tunawasihi waendelee kufanya udhibiti mzuri kwa hizi taasisi, kwa sababu vile vile itakuwa haina maana sana Kwa National Water Fund inatoa fedha, inatekeleza mradi ambao unaendeshwa na mamlaka ya maji fulani ambao unashindwa kuwa endelevu. Kwa hiyo mdhibiti ambaye yeye ndio ana jukumu la kusimamia utendaji kazi wa hizi mamlaka, sisi tunamsihi kwamba aendelee kufanya kazi vizuri, kuzisimamia kwa karibu zaidi, ili sasa matokeo ya fedha hizi za kwenye mfuko yaonekane, kwa sababu sisi kimuundo haturuhusiwi kutoa huduma. Kwa hiyo umuhimu wa tozo wa fedha ambazo zinaingia kwenye mfuko wa maji unategemea utendaji wa taasisi nyingine, hasa mamlaka za maji, hasa vile vile RUWASA. Kwa hiyo mdhibiti kwenye hili ataweza kutusaidia sisi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mamlaka zikifanya kazi vizuri, maanake tayari hata fedha ambayo sisi tunaitumia kwa ajili ya kufanya investment manufaa yake yanaonekana. Kwa upande wa serikali tunaishukuru, tunapata fedha ya tozo na sisi tunaahidi tu kwamba tutaendelea kutumia hizi rasilimali fedha kwa namna ambayo thamani ya fedha itaonekana na impact itaonekana kwa wananchi.
Vema, changamoto ni sehemu ya maisha katika kazi kila siku. Nini zimekuwa changamoto za mfuko, lakini changamoto ambazo zimegeuzwa kuwa fursa?
Kuwa fursa. Changamoto ya kwanza ni mahitaji makubwa ya fedha, si ndio? Kulinganisha na fedha ambayo inapatikana. Miradi inahitaji fedha nyingi sana, lakini fedha ambayo tunaipata haitoshelezi kuweza kutekeleza mahitaji yote kwa wakati mmoja. Na sasa kutokana na hilo tumeamua mfuko kwamba tuanzishe sasa, tupo kwenye hatua za mwisho za kuanzisha lile dirisha letu la utoaji mikopo. Kwa sababu ukiangalia katika setup ya sekta ya maji tuna taasisi hasa hizi mamlaka za maji za daraja la A, mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa. Hizi ni taasisi kubwa, zina uwezo mkubwa wa kifedha, zinakusanya maduhuli ya kutosha. Mfuko ukiangalia tunatoa fedha kwa namna mbili, tunatoa ruzuku, lakini vile sheria inaturuhusu tuweze kutoa mikopo. Lakini mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa hivi tunatoa tu, tuna dirisha moja tu la kutoa ruzuku. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto kubwa sasa ya mahitaji ya fedha, tumeona hapana, inabidi vile vile tulianzishe na dirisha la mikopo ili kwa hizi taasisi ambazo zinaweza kurejesha, zinaweza kuchukua fedha kutekeleza mradi na kurejesha, basi tuzitoe kwenye eneo la ruzuku, ili huku kwenye ruzuku tuweze kupeleka fedha yote katika utekelezaji wa miradi ya maji vijijini ambapo ndo kuna changamoto kubwa, lakini vile vile kutekeleza miradi ya utunzaji wa vyanzo. Kwa hizi mamlaka ambazo zinaweza kuchukua fedha na kurejesha, tutakwenda nazo kwa njia ya mikopo. Hii itaweza kutuwezesha kupata fedha za kutosha zaidi kupeleka kwenye maeneo yenye mahitaji makubwa zaidi ya fedha. Sisi hapa Mfuko wa Taifa wa Maji, jukumu letu ni kutafuta rasilimali fedha, na tumeweka mikakati ya kutosha. Tuna mkakati wa kutafuta rasilimali fedha wa Mfuko wa Taifa wa Maji. Mkakati huu unaeleza kwa kina kabisa namna gani mfuko utaweza kutambua vyanzo, sawa, kutambua wafadhili na washirika wa maendeleo ambao wanaweza wakatusaidia. Mkakati vile vile umetueleza au washirika wa maendeleo wana interest katika maeneo gani, kwa sababu hilo nalo ni muhimu sana. Lazima tujue vile vile watu ambao tunataka kwenda kufanya nao mazungumzo tupatie fedha, wao wana mahitaji yao au wanapenda kuona vitu gani. Kwa hiyo sisi tuwaahidi tu Watanzania kwamba tutautekeleza, tunaendelea kuutekeleza mkakati huu na matokeo yake yatakuwa ni upatikanaji wa rasilimali fedha za utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo tukiweza kupata fedha za kutosha, maana yake tutaweza kuleta impact zaidi kwa wananchi na tutaweza kuinua hali zao za maisha kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama na yenye kutosheleza.
Sekta ya maji ni moja kati ya vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati kikiomba ridhaa ya wananchi mwaka 20 na 22 katika uchaguzi mkuu, na majukumu unayotekeleza kama CEO, kama kaimu CEO, unatekeleza kwa niaba ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukiwa na dhamana hiyo, nini ambacho namueleza Mheshimiwa mkuu wa nchi?
Sahihi. Cha kwanza ni shukrani kupitia kwa waziri wetu, waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuboresha ukwasi wa taasisi, kwa sababu fedha inakuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Sisi tutamwahidi tu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kiwango cha juu kabisa cha uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata fedha ya kutosha ambayo inahitajika katika utekelezaji wa miradi ya maji, lakini vile vile na ufuatiliaji kwa sababu fedha ambazo tunazipeleka kwa watekelezaji lazima vile tufuatilie ili kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa kiwango kile ambacho thamani ya fedha inaonekana. Na kwa kufanya haya yote tutaweza sasa kusaidia utekelezaji wa ilani ya chama tawala ambayo inataka kwamba ikifika mwaka 2025 basi hali ya utoaji huduma ya maji kwa mijini iwe 95% na vijijini iwe 85%. Kwa hiyo tutaendelea kuzisimamia fedha ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maji na tunaweza sasa kuinua hiyo coverage kufikia hizo target za 95 mjini pamoja na 85 mijini.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji.
La kwanza ni shukrani. Penda kuchukua fursa hii kwa niaba ya Secretariat ya Mfuko wa Taifa wa Maji. Najua hichi ndio kipindi chetu cha kwanza na TBC, lakini najua utakuwa ni mwanzo tu na tutaendelea kuwapasha, tutaendelea kuwapa taarifa za shughuli zetu ambazo tunafanya, miradi yetu ambayo tunaifanya, ili Watanzania waweze kuona umuhimu wa taasisi yetu, lakini hata ile tozo ya shilingi 50 ambayo tunaipata waweze kuona kwamba kweli tozo ile ina.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni kaimu mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji Haji Nandule, ambaye umeweza kumsikia akielezea historia fupi ya mfuko, lakini pia miradi ambayo imeweza kutekelezwa kwa fedha zinazotokana na Mfuko wa Taifa wa Maji. Sasa ni nafasi ya mhandisi Claudiana Limo ambaye yeye yupo katika idara ya tathmini ya miradi pamoja na ufuatiliaji wa miradi. Kama ambavyo umemsikia mtendaji mkuu, kazi kubwa ya Mfuko wa Taifa wa Maji ni kukusanya fedha na fedha zile kuzipeleka katika wakala na taasisi ambazo zinatekeleza miradi ya maji. Mawakala na taasisi hizo ni pamoja na wakala wa huduma za maji vijijini RUWASA, lakini pia mamlaka za maji za miji. Hawa wanaandika maandiko maalum, wanapeleka katika mfuko wa maji. Mfuko wa maji wanafanya tathmini, halafu wanapeleka fedha. Kwa hiyo mhandisi Claudiana Rimo yuko katika idara ya tathmini ya miradi ya maji. Tumsikilize ni kwa namna gani ambavyo Mfuko wa Taifa wa Maji unafanya tathmini, lakini miradi gani ambayo inakuwa na stahiki ya kupata fedha kutoka katika Mfuko wa Taifa wa Maji.
Nianze kwa kusema kwanza sehemu hii ya uchambuzi wa miradi na usaidizi wa kiufundi uko chini ya idara ya usimamizi wa miradi na utafutaji fedha. Hii ni idara ambayo ni key, yani ya msingi katika mfuko huu wa taifa wa maji. Na sehemu hii tunashughulika haswa maombi ya miradi yanapofika kwenye sehemu hii, tunafanya uchambuzi. Tunaangalia mawasilisho yao kwa maana yake ya technical part pamoja na masuala pia ya kifedha pamoja na masuala ya kimazingira, maeneo yote ya msingi yanayohusu mradi tunachambua ile dokumenti, then baada ya kuchambua ndio tunaweza kujua sasa huu mradi umekidhi vigezo vya malipo. Na sehemu hii ni ya msingi kwa sababu tunaposema mfuko wa taifa wa maji tunashughulika na masuala ya fedha. Tunaona tunatafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo na sisi kabla hatujatoa hizo fedha kwenye utekelezaji wa miradi, lazima tunajiridhisha kwanza na yale maombi ya miradi kama yanakidhi vigezo, na pia tujue huo mradi unaoenda kutekelezwa ni mradi ambao utakuwa una manufaa kwa jamii ile ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo haswa ndio kitu ambacho tunakifanya, lakini pia kanuni, sheria zinatutaka kufanya ile assessment ya kuangalia value for money. Mradi uliotekelezwa versus fedha ambayo imetolewa kutekeleza ule mradi. Tumetoa bilioni 1, tumetoa bilioni 5, tumetoa bilioni 10 kutekeleza mradi X. Je, huo mradi X ukiulinganisha na ile thamani ya fedha, Je, vina uhusiano ambao unaleta ile thamani ya fedha iliyopelekwa? Ya, sasa kwenye uchambuzi wa miradi kuna masuala mengi ambayo nimekuambia unaangalia. Kwa mfano, nitolee kwa mfano kwenye swala la mazingira. Unaenda kutekeleza pengine huu mradi mahali unapoenda kutekelezwa, tunaona kabisa unaenda kuleta athari ya mazingira ambayo utasababisha huu mradi usiwe endelevu. Pengine kuna migogoro hata ya ardhi au ya jamii husika, kuna mambo ya haya tunayosema ya kijamii. Hayo masuala je, yameshughulikiwa ipasavyo? Kwa sababu once tutakapopeleka fedha kwenye ule mradi afu ukaja kugundua kuna changamoto kama hiyo, obviously pale kutakuwa tayari umepoteza fedha. Kwa hiyo kuna masuala kama hayo tunaangalia, lakini tunaangalia hata masuala ya vifaa ambavyo vinatumika. Hiyo sasa ni kwa upande wa technical ya kiufundi. Huu mradi umeomba fedha, umeenda kununua mabomba. Je, hayo mabomba ni yanakidhi ubora unaotakiwa katika utekelezaji wa miradi? Hivyo tuna masuala pengine umeenda kununua nondo, umeenda kununua sementi. Sementi inajulikana labda sementi kwa ajili ya ujenzi wa tenki la maji. Sementi labda ni 22,000, 25,000, na hii inatofautiana kati ya eneo na eneo kwa sababu kuna ile gharama za usafirishaji na gharama za kufikisha material site. Je, kuna value for money hapo? Sasa hii pengine gharama ni 25,000. Alafu sisi tunaona kwenye sementi, mfuko mmoja wa sementi labda kuna 100,000. Lazima tuangalie, kuna vitu kama hivyo tunaviangalia. Na ni kazi ya msingi katika sehemu hii ya uchambuzi wa miradi na usaidizi wa kiufundi.
Sawa, kuna maelezo ya awali ambayo nimeyapata yanaonyesha kwamba wanufaika wa fedha za mfuko ni mamlaka za maji za miji, lakini vile vile mabonde ya uhifadhi wa maji na pia mamlaka wakala wa huduma za maji vijijini RUWASA, labda na wengine ambao sijawataja. Sasa moja kwa moja inaonekana kwamba mfuko kumbe wenyewe si mtekelezaji, unakuwa na malengo. Ni kwa kiasi gani hizi mamlaka, hizo taasisi zilizotajwa kwa muda ambao umekuwepo zimesaidia au zimewezesha kweli kufikia malengo ya mfuko, na kwa namna gani ninyi mnalithibitisha hilo na kulidhibiti?
Ya, ni kweli kabisa mfuko kazi yake kubwa ni kutafuta fedha, mobilization of fund kwa ajili ya utekelezaji. Ila mtekelezaji ndio hao waliowataja, mamlaka za maji, lakini pia wakala wa maji vijijini, bodi za maji za mabonde pamoja na maabara za maji. Mfuko unatafuta fedha, unapeleka kule, wao wanatekeleza miradi. Na kama tunavyojua sisi engineers tunasema engineers works as a team. Kwa hiyo tunapeleka fedha kule na wao wanakuwa tayari walishatuma maombi kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi, na kwenye bajeti yetu tuna miradi ambayo tunapaswa kutekeleza kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunachohakikisha kwamba zile fedha za miradi zimetumika kwa malengo yaliyokusudiwa ya utekelezaji wa miradi na si vinginevyo. Kwa hiyo kuna ufuatiliaji wa zile fedha. Kama nilivyotangulia kusema hapo nyuma kwamba moja ya kazi pia kwenye sehemu hii ya appraisal ni pamoja na kufanya tathmini ya value for money iliyopelekwa kwenye miradi. Kwa hiyo wakati wa zoezi hilo pamoja tunashirikiana na idara nyingine sasa za kwa mfano corporate service hii ya wanafanya zoezi la ufuatiliaji wa miradi. Maana yake tunafuatilia fedha iliyopelekwa kwenye miradi. Je, ile fedha ilifanya kazi ambayo ilikusudiwa? Uliomba fedha bilioni 2 kwa ajili ya kutekeleza mradi X. Huo tunataka tuangalie huo mradi uliotekeleza uko wapi na pamoja na thamani ya fedha kulingana na huo mradi uliotekelezwa. Kwa hiyo wale watekelezaji ambao ndo hao tumewataja hapo mwanzo, mamlaka za maji pamoja na RUWASA, bodi za maji za mabonde na maabara za maji, tunashirikiana nao kwa sababu wao ndo wanaoandaa zile proposal za miradi, wanazileta huku na tunazipitia. Tunaenda pia kuangalia nani hilo eneo ambalo wanaliombea fedha, then tukijiridhisha fedha Pelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Ukweli ni kwamba mpaka maji yanakufikia wewe mtumiaji wa mwisho unakunywa, yanapita kwenye mchakato mbalimbali. Huyu anayetekeleza mradi wa kusambaza maji, water supply project, kuna mahali anayatoa. Anayatoa either kwenye ziwa, anayatoa either kwenye mto, anayatoa either kwenye kisima. Yaani kuna mahali anayatoa hata kwenye chemchemi, alafu ndo yanatengenezewa mfumo, yanaenda kwa mlaji. Sasa huyu hichi kisima, huu mto, ili ziwa, matumizi yake sio kwa ajili ya maji sio kwa ajili ya usambazaji maji peke yake. Yana matumizi mengine. Sasa hichi chombo ambacho ni bodi za maji za mabonde ndo kiliundwa sasa. Hii taasisi iliundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia huu upande wa rasilimali za maji. Kwa sababu huyu huku yeye amebezi kwenye kusambaza maji kwa watumiaji, si ndio? Lakini tunahitaji mtu ambaye atakuwa anaangalia hichi chanzo. Sasa pengine kwa hali ya kawaida, kwa macho ya kawaida huwezi ukaona kirahisi, lakini wanafanya kazi kubwa sana. Tunaona, tunasikia kuna shughuli zinaendeleaga kwenye ziwa, kuna shughuli zinaendeleaga kwenye mito, watu wanavamia hadi karibu na mito. Sasa zile shughuli za kibinadamu zinazoendelea kule, iwe ni mifugo, iwe ni kilimo, iwe ni uvuvi, zinachangia kwa kiwango kikubwa sana kuathiri hichi chanzo. Na tukumbuke hakuna mbadala mwingine wa chanzo. Yaani kama unacho chanzo unategemea ziwa, unategemea yani maji, kama hicho chanzo unachokitegemea huna mbadala mwingine. Kwa mfano ziwa likikauka, bwawa likikauka, yani unafanyaje? Kwa hiyo lazima kitunzwe. Sasa katika kukitunza pengine unaweza usizione moja kwa moja, lakini wanafanya kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kuielimisha jamii. Kwa nini tunatakiwa kukitunza hichi chanzo? Kwa sababu tusipotunza hichi chanzo, kumbuka huyu anayesambaza maji ambayo nyewe mnaona kwa macho sasa mabomba na maji yanatoka bombani, hutayaona. Ni kwa sababu kuna mtu huku anafanya kazi ya kutunza hichi chanzo na kuhakikisha kinaendelea kudumu kwa vizazi na vizazi. Lakini pia kwa upande wa maabara za maji, maji ambayo tunatumia kabla hayajatumiwa tunayapeleka maabara, yanaenda kuangaliwa ubora wake, ubora unakidhi matumizi ya binadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba anapeleka ile sample ambayo tumeshaipitisha kwenye mfumo kwa ajili ya matumizi, lakini hata kutoka pale kwenye chanzo, kabla hatujakuletea maji wewe ya kunywa, tunaangalia kwanza haya maji yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa sababu uchafu mwingine ulioko kwenye maji hauonekani kwa macho. Sisi tunaweza tukaona tu lile vumbi na matakataka, lakini kama kuna chemicals ambazo ni hatari kwa maisha ya mwanadamu hazionekani kwa macho. Kwa hiyo maabara pia wanafanya hizo kazi, na wanafanya hizo kazi kila wakati, kila siku kwenye maabara zao kupima, kuhakikisha maji yanayomfikia mlaji yanafika maji ambayo ni salama. Kwa hiyo ni kiuhalisia kabisa ni kazi ambazo utaweza kuziona kwa macho, lakini ni viungo muhimu katika kuhakikisha huyu mwananchi anakunywa maji ambayo ni salama.
Hebu niambie, hizo maabara ni za umma au za private au zikoje katika mfumo wake jinsi zinavyofanya kazi?
Zile ni taasisi za umma. Zile ni taasisi za umma. Na wanatumia standard ambazo zinajulikana. Kwa mfano, maji yanatakiwa yawe na calcium ngapi? Maji yanatakiwa yawe na phosphorus ngapi? Yaani wanatumia standards ambazo zipo zimekuwa approved kwa taifa letu kuzitumia kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo zile ni taasisi za umma. Zile wanafanya ni kazi za kitaalamu. Na kama ni kazi za kitaalamu, yani tayari formula ya utendaji kazi ipo. Yani kama tumekuja hapa tumesoma, tumefundishwa moja jumlisha moja ni mbili. Kwa hiyo ni formula iko. Na 2 mara 2 ni 4. Kinachomisi kwa hawa local contractors kikubwa ni kwa upande tu wa finance. Yani hawa wakandarasi wetu, watekelezaji wa miradi, local contractors na hata hawa consultants, kinachomisi kikubwa kwao ni ule mtaji wa kufanya ile kazi. Na ndio maana unaweza akija akiapply kazi contractor wa nje anaifanya tu ile kazi mara moja kwa pesa inaisha. Lakini Njia atakazotumia, engineering atakayoitumia ni ile ile ambayo ataitumia pia local contractor. Lakini huyu unaweza ukaona anaweza akatekeleza mradi taratibu kwa sababu ya ile financial capacity ya kampuni. Lakini otherwise wana uwezo tu wa kutekeleza miradi vizuri, kwa sababu hata tunapokuja kusema tunatekeleza miradi kwa force account, bado tunatumia ni wataalamu wa ndani. Sababu kwa sababu sasa umetumia ni wataalamu walioko ndani ya taasisi, lakini otherwise haina tofauti na kusema umetumia local contractor. Kwa hiyo kusema utekelezaji wa mradi kutumia hawa wa nje au wa ndani, mimi kwa upande wangu ninalipima sana kwenye financial capacity ya kampuni. Mimi kama sehemu ya mtumishi katika taasisi hii ya Mfuko wa Taifa wa Maji, ninaona kwanza kuna maendeleo toka taasisi ilipoanzishwa mpaka hapa tulipo. Kila siku kuna uboreshaji unaoendelea kufanyika, na no wonders kwamba uko baadaye hii taasisi itafanya vizuri zaidi, kwa sababu hata sisi kama taasisi tunafikiria mfuko ndo uje ukawe ni taasisi ambayo itakuwa inategemewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa kiwango kikubwa, au niseme ambayo itakuwa ni key institution katika utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo sina mashaka kwamba huko baadaye mfuko utafanya vizuri hata zaidi ya hapa. Sasa hivi nafikiri mmefanya mahojiano na afisa mtendaji mkuu. Umeona tunategemea zaidi chanzo cha fedha kutoka kwenye tozo ya petroli na diesel. Lakini juhudi zinaendelea kwenye taasisi ya kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Ukweli ni kwamba saizi maombi yanakuja ni mengi ukilinganisha na capacity ya mfuko ya kuweza kufund hiyo miradi. Lakini kwa sababu juhudi zinaendelea ndani za kutafuta fund, tunaamini kabisa huko baadaye mfuko utakuwa ni chombo muhimu sana katika kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya maji unakuwa wa viwango vingine. Kwa hiyo hilo hatuna shaka kabisa, hatuna shaka. Nikwambia tuko idara moja muhimu ndani ya hii taasisi ni pamoja na nini? Kutafuta fedha. Na kutafuta fedha. Na kuna baadhi ya kazi tumeshafanya, mfano kuandaa proposal na kuwasilisha kwa wadau wa maendeleo ambao wanaweza waka interested wakafinance miradi. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa baadaye tunavyoendelea mfuko utafanya vizuri zaidi.
Changamoto gani ambazo umekuwa unakutana nazo katika mazingira kama hayo, au ni kwa namna gani inakuweka mbali na majukumu yako ya kiasili kama mlezi wa familia?
Ya ni ukweli, ukifanya kazi hizi za kihandisi zinakuhitaji wakati mwingine uwepo site tu, tena inawezekana ni mara nyingi zaidi. Lakini mpaka umefikia umesoma uhandisi na ukaingia kwenye maisha ya familia, maana yake tayari kuna wewe umejiandaa kimkakati. Kwa mfano tumeongelea uhandisi, lakini pia kuna udaktari, wale wanafanya kazi day and night sometime. Kwa hiyo sio kwamba ni fani hii ya uhandisi peke yake inakutana na challenge za kukaa mbali na familia. Ni swala tu unakaa na familia yako ikuelewe. Yaani ni maswala sasa ni mazungumzo ya familia, wewe na familia yako. Kama ni mwenzio wa ndoa na au ni watoto wako wakuelewe mama anafanya kazi gani. Mara nyingi hii inakuwaga ni kwa watoto hasa wanaathirika wakati mwingine ambapo mama anakuwa mbali na familia, na pengine hata kwenye malezi inaweza ikachangia. Lakini kuna kufanya close communication, mawasiliano ya karibu wakati unakuwa haupo, lakini unapopatikana haupo safarini, maana yake basi uhakikishe unapata muda wa kutosha na hiyo familia yako. Then mambo mengine yanaweza kuendelea. Lakini siwezi nikasema kwamba sio changamoto, ni changamoto. Is likewise to be a leader. Kuna muda mwingi unakugharimu, unaweza ukajikuta unakosa kabisa muda na familia. Saa nyingine unaweza hata ukawaza kwa habari ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jinsi ambavyo sasa kwa nafasi yake anakuwa anawaza nchi. Kwa hiyo ukikaa na familia yako ukaieleza nature ya majukumu yako wakakuelewa, Ni rahisi kumove on. Hii inakuwaga ni kama umetoa sadaka.
Asante sana. Tunapofikia ukingoni, twende kwenye eneo moja hapo wanapokuwa na watazamaji wengine wako university wanasoma. Kwanza, nini ambacho kilikupeleka katika uhandisi? Lakini pili, ili wao wawe wahandisi wasimame katika mstari gani, wafate vitu gani?
Wakati mwingine mtu akasikia ni mhandisi huyu, anakuangalia kwanza, hey, huyu ni mhandisi kumbe. Kwa hiyo kuna nana mtu alifikiria labda huyu angekuwa fulani, lakini kumbe anakuja kusikia ni mhandisi. Kwanza mimi nataka kuwaambia tu wale walioko vyuoni kwamba cha kwanza kabisa ni focus. Kwenye maisha ni focus. Na hasa sisi mabinti wakati mwingine tunakutana na kelele nyingi ambazo zinaweza zikakutoa kwenye focus. Kwa hiyo ni lazima aliyeko chuoni awe na focus. Kama amenia anataka kuwa mhandisi, yani afocus hapo kwenye kuwa mhandisi na ajue anatakiwa afanye vitu gani ili kuwa mhandisi. Yaani kwenye kusomea uhandisi pia sio kwamba ni kitu kirahisi tu, kinakugharimu muda wako mwingi. Kuna vitu vingine vidogo vidogo vile ambavyo vinafanywaga vyuoni sana, inabidi uviache ili uconcentrate huko. Uconcentrate pia kwenye masomo yako, lakini ili pia uweze kulifikia hilo lengo. Kwa hiyo mimi ni washauri wasiluzi focus ili waweze kufikia malengo ya kuwa uhandisi, na inawezekana kuwa mhandisi, inawezekana. Sio kwamba ni kitu kigumu. Wakati mwingine pia katika huko nyuma tulikuwa tunaona kusomea kitu kigumu, kwa mfano kusomea uhandisi, kusomea udaktari, sijui wanasheria ni vitu vya wanaume. Na jamii pengine kwa pengine ina treat watu hivyo kwamba ni vitu vya wanaume. Lakini mimi nasema inawezekana na wala sio kwamba ni kitu kigumu. Kuwa na focus. Nataka kuwa mhandisi, don't lose your focus. Nilijikuta nimekuwa mhandisi. Of course kuna vitu mimi nilikuwa navipenda, na mimi kwa asili yangu yani ninapenda kuchunguza chunguza vitu yani hivi. Yani nikuta kaa peke yangu napenda kubunibuni akili yangu, yani naifikirisha. Hivi nikifanya hiki kinakuwa hivi. Nikifanya hiki kinakuwaje? Hivyo. Kwa hiyo kuna vitu mi tu tangu utoto na napenda yani kubuni kitu. Kwa hiyo nikafikiria pia kuwa mhandisi, yani naweza kufanya kitu zaidi. Naweza kufanya kitu zaidi kwa sababu kwenye fani ya uhandisi inaambatana pia na ubunifu. Inaambatana na ubunifu. Mfuko wa Taifa wa Maji, ninachotaka kuambia watazamaji ni kwamba Mfuko wa Taifa wa Maji unafanya kazi kwa juhudi zote kuhakikisha unapata fedha ili kuweza kuwafikishia huduma. Tunajua bado tu kuna Watanzania wengi huduma haijafika ya maji safi na salama, lakini Mfuko wa Maji tunajitahidi na tunafanya kazi kwa juhudi ya kuhakikisha tunatafuta fedha ili tuweze kutekeleza miradi ya maji. Na wao sasa tumtoe mama ndoo kichwani wakafanye shughuli nyingine za maendeleo, kwa sababu tunajua pia unapokuwa unatumia muda mwingi kutafuta maji, kuna shughuli za maendeleo huko zinakuwa zinalala. Kwa hiyo tuhakikishe hivyo kwamba Mfuko wa Taifa wa Maji haujapoa, unafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha fedha zinapatikana za utekelezaji wa miradi ya maji.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunafikia mwisho wa kipindi cha leo ambacho ni kipindi cha kwanza katika mfululizo wa vipindi kadhaa vinavyotazama majukumu na miradi ambayo imetekelezwa na Mfuko wa Taifa wa Maji. Katika vipindi vifuatavyo utaona ni kwa namna gani ambavyo miradi kadhaa katika mikoa ya Njombe, Iringa, Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi imeweza kunufaika na fedha zinazotoka katika Mfuko wa Taifa wa Maji. Vile vile utaweza kuwasikia wananchi wakieleza ni kwa namna gani sasa matatizo ya maji waliokuwa nao siku za nyuma kabla Mfuko wa Taifa wa Maji haujatoa fedha kutatua matatizo yao, jinsi walivyokuwa wakiteseka na swala la maji. Lakini baada ya Mfuko wa Taifa wa Maji kutoa fedha na miradi ya maji kutekelezwa katika maeneo husika, kwa sasa shida ya maji ni historia. Hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 20 na 2025, ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, kwa hakika kaa tayari kuendelea kufuatilia vipindi vingine ili kwanza uweze kuufahamu mfuko wa taifa wa maji, lakini pili uone ni kwa namna gani mfuko wa taifa wa maji umeweza kuwakomboa Watanzania kadhaa waliokuwa na shida ya maji huko siku za nyuma, lakini mara baada ya fedha za mfuko wa taifa wa maji kufika hapo, shida ya maji imekuwa historia. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale nasema asante na kwa sasa kwa heri.